Habari za muda huu ndugu zangu maproducer, kwa majina naitwa Producer Steve, na leo ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa video ambazo nimekuwa nikizitoa kwa ajili ya kushauriana mambo mbalimbali kuhusiana na production. Leo pia niko na jambo hapa nitamani tushirikishane. Najua kati ya changamoto ambazo zinatukabili katika nchi zetu za Afrika basi ni swala la vifaa vya studio. Najua sio swala geni sana, nafikiri wengi tumekuwa tunakutana na changamoto hiyo. Wakuta mtu umenunua kifaa, lakini katika harakati za kupambana kutafuta matokeo, watu wanakuambia bwana, hivyo vifaa sio vizuri, sababu kuna wakati wajikuta unatafuta matokeo fulani kama kazi za watu fulani ambazo unatamani na za kwako zisound kama zile, lakini unajikuta haufikii malengo haya. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba umefanya mistake kwenye upande wa vifaa, mfano kama microphones, sound card na vinginevyo. Kwa hiyo leo nitakwenda kukufundisha kitu kidogo kwamba sio kila kifaa kinafaa, sio kila microphone inafaa, sio kila audio interface au sound card inafaa kwa ajili ya matumizi. No, kila kifaa huwa kinakuwa na ubora wake. Kwa kuna baadhi ya vifaa ubora wake haufai kabisa kwa ajili ya kazi zetu. Kwa sio kila kifaa unachokiona mtu anakwambia hii ni sound card au anakwambia hii ni mic, basi wewe unajua tu ili mradi vocal ikiingia ndio imeisha. Hapana. Kuna jambo lingine baada ya vocal kuingia. Baada ya vocal kuingia kuna kipengele sasa cha matokeo. Kwa hiyo kweli vocal itaingia, lakini je, utapata matokeo gani? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho huwa tunakitafuta. Sasa changamoto ya nchi zetu za Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Mozambiki, Malawi, Msumbiji na nchi nyingi sana za Afrika, hasa Afrika ya kwetu huku watu weusi niseme hivyo, maana kuna Afrika pia hata Uarabuni pia nako kama Morocco, Misri na nchi zingine pia ni Afrika, lakini nazungumzia ukanda wetu huku wa SADC, sina ukanda gani huku, kuna changamoto hasa ya vifaa fake. Yani kuna fake alafu kuna copy alafu kuna vifaa ambavyo havifai, yani hata kwenye copy havipo ya na vitu kama. Kwa hiyo nitakwenda kukuambia kwamba sio kila kifaa kinafaa. Kuna baadhi ya vifaa vimetengenezwa kwa ajili ya matumizi fulani. Mfano, kuna mic kama BM 800, kuna mic kama U87 na mic zingine nyingi tu, kwamba quality yake sio kwa ajili ya kuimbia, sio kwa ajili ya mziki wa kuimba, ni kwa ajili ya matumizi mengine tu ya kutengeneza content, vitu kama hivyo, kwa sababu kuna mic unakuta inachukua vocal hadi mita 8, yani distance kubwa sana, unakuta yenyewe bado inapokea. Na wakati huo mic zenye uwezo hazifanyi hivyo. Mic zenye uwezo, kuna mic ukisogea hata urefu huu tu wa kama nchi ngapi, kama nchi 4, nchi 5, inakuwa haichukui vocal, inachukua kwa mbali. Kwa hiyo hiyo ndo mic ambayo inahitajika, yani at least ndani ya mita 1, yani vocal mic yako haitaki kuwa inachukua vocal kabisa. Kwa hiyo lakini kuna mic zingine unasogea hata mita 4 mzee, kitu bado inachukua. Kwa hiyo hiyo haifai. Sasa nitakwenda kuzungumzia tu kwamba nchi zetu tunaletewa sana vifaa kwanza ambavyo havifai, lakini kitu cha pili tunaletewa vifaa ambavyo ni copy. Kama unakuta kampuni unasoma jina kabisa imeandikwa Scarlett, lakini quality yake sio Scarlett. Umeona, kwa mfano unaletewa labda unauziwa sound card inaitwa labda Behringer, lakini quality yake sio Behringer. Mic unauziwa Takista, lakini quality yake sio Takista. Unauziwa labda Scarlett, Lakini quality sio ya Scarlett na zinginezo nyingi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ya nchi zetu za Afrika na hilo ndo tatizo linalotusumbua. Kwa hiyo tunaepukana nalo vipi? Nimekuwa na shauri mara kwa mara kwamba kitu cha muhimu kikubwa ni kimoja tu, hakikisha unanunua sehemu sahihi, na sisi tuko kwa ajili ya kukupatia kitu sahihi, na ukisikia sehemu sahihi, basi sisi ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo tunauza vifaa original tu, sound card, microphones na vitu vingine vyote vinavyohusiana na production, basi sisi tunaviuza na ni original tu. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kutatua tatizo la vifaa feki. Unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686355215 ukajipatia kifaa chako. Kwa tuko na vifaa vingi, lakini leo nitakuonyesha vichache tu. Mfano kwenye upande wa mic nitakuonyesha mic moja tu au mbili za mfano, lakini tuna mic kampuni nyingi sana, AKG, tuna Lot, tuna MXL, tuko na Rode N1, NT1, NT2, zote tuko nazo, na makampuni mengine kama PreSonus, kama Sterling, tuna makampuni mengi sana, M Audio na zinginezo. Kwa hiyo nitakuonyesha mfano, kuna hii inaitwa MXL 990. MXL 990 ni mojawapo ya mic nzuri sana, lakini ziko na MXL 770. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mic nzuri. Kampuni hii ni kampuni nzuri sana kwenye upande wa microphones. Inafanya vizuri kwenye aina zote za muziki, iwe kwaya, iwe bongo flava na aina yote ya muziki, ni mojawapo ya mic nzuri sana. Na mic kama hizi unazipata kwa bei nafuu sana, hadi 500,000. Kama hii 990 unaweza kuipata hadi kwa 500,000 hadi 480,000 unaweza ukaipata, lakini pia 770 pia utaipata kwa bei hiyo hiyo 480,000 na kupatia. Kwa hiyo karibu ujipatie mic original kama hii MXL. Ina uwezo mkubwa sana, ni mic kubwa. Kwa hiyo unaweza ukalinganisha na vimaiki vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mic nzuri sana. Kama unahitaji kupata matokeo mazuri, basi hizi ndizo mic za kutumia. Lakini pia niko na mic nyingine ya PreSonus. Hii ni kampuni ya Studio One. Ukisikia PreSonus maanake tunazungumzia Studio One. Hii pia ni mojawapo ya mic nzuri sana. Hii ni N7, ni mic nzuri pia, tunauza kwa 200,000 kwa bei ya ofa. Sasa hivi tunauza 270,000 tu, unajipatia hii mic 270,000 tu, lakini bei yake kawaida huwa ni 300,000. Kwa hiyo atakayewahi kwa sasa hivi unaweza ukaipata kwa 270,000. Ukija umechangamka sana na kupiga hata kwa 260,000. Kwa hiyo ni mojawapo ya mic nzuri sana, inatoa matokeo mazuri kwa wale beginners. Tunaweza tukaitumia mic kama hii na tukapata matokeo mazuri kuliko kukimbilia kuchukua BM 800 na mic zile za quality ya chini, na unakuta bei tunazochukua ni sawasawa tu na hizi 200,000, 200,000 na ngapi. Unaweza kuna wakati unaweza ukajikuta umekwepa 30,000 tu au 40,000, afu ukateseka kweli. Sio tu kuteseka, ukajikuta umekula hasara, kwa sababu mwisho wa siku lazima ubadilishe tu. Yaani utahangaika hata kama ni mwaka mmoja, mwisho yatakushinda tu, uvumilivu utakushinda, utatakiwa kubadilisha. Kwa hiyo ni bora ukapambana ukapata kifaa kizuri moja kwa moja. Kwa hiyo kwa upande wa maiki nitaishia hapa, nitakuonyesha pia na sound card. Tuko na sound card kama Sub Zero njia mbili hii bwana, kwa bei ya ofa kabisa na kupiga kwa 350,000, 350,000. Hii sound card na kuachia ni mojawapo ya sound card nzuri sana. Sub Zero ni mojawapo ya sound card nzuri sana. Ukisikia sound card nzuri, basi hii.
Hii ni mojawapo ya sound card nzuri, unaweza ukaipata kwa 350,000 tu kwa bei ya ofa. Hii bwana ni kampuni kubwa na ni kampuni maarufu sana, wanatoa microphones, wanatoa kama hivi audio interface, wanatoa na vitu vingine kama headphones, na vitu vyake huwa ni bei ghali sana. Headphones zake huwa zinauzwa hadi 250,000 na kuendelea, lakini mic zake huwa zinauzwa hadi 800,000 milioni. Kwa hiyo pia wanazo na mic za bei ndogo, zipo hadi mic za 270,000 unapata za sub zero. Wanazo mic ambayo inachukua nyuma na mbele, yani inachukua round kote kote, hiyo inauzwa 450,000 fixed, pia ipo. Kwa hiyo tukipata nafasi siku nyingine nitakuonyesha na hizo mic, lakini sound card yake ni hii na tunaiuza kwa bei ya ofa 350,000. Nitakuonyesha pia sound card nyingine. Hii bwana ni Focusrite 3 generation, generation ya tatu. Yaani hii unabeba kama hujabeba kitu, ni nyepesi sana, ni mojawapo ya sound card za juu kabisa kwenye series ama matoleo ya Focusrite. Ukizungumzia Focusrite generation ya tatu kwenye upande wa 2i2, yani ya 2i2, hii ni generation ama hii ni sound card ya pili kutoka juu, yani 2i2 ya juu kabisa ni generation ya nne. Sasa hii ni generation ya tatu. Kwa hiyo hii ni sound card ya juu kabisa, ya pili ya juu kabisa, yani kutoka ya juu hii ni ya pili kushuka chini. Kwa hiyo ni mojawapo ya sound card nzuri sana, ina setting zake hapa. Kuna namna unaweza ukaseti air hapo, wamekuandikia air. Ukiseti hapo, kuna namna vocal inaingia na ka ladha fulani ka usoft na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni 2i2 kama unavyoona, haina mambo mengi. Chaji USB yake ni type C, iko powerful kabisa na ina quality ya kiwango cha juu sana. Hii bwana, kwa bei ya ofa ukija na 500,000 nakupatia. Ni sound card original grade ya kwanza. Kwa hiyo hizi zote zinapatikana Dodoma na Dar es Salaam. Zote ukija Dodoma unaipata, ukija Dar es Salaam pia unaipata. Lakini nitakuonyesha pia, leo niko na vitu vizito vizito, niko na vifaa ambavyo vina quality nzuri. Niko na M Audio Fast Track Pro. Nafikiri kwa wale wanaojua mziki ama wanaijua production vizuri hawawezi kuacha kuijua hii sound card. Ni sound card ambayo imewatoa watu wengi sana kwenye mziki kwa kuwapa matokeo mazuri. Inaitwa M Audio Fast Track Pro. Nafikiri unaona hapo Fast Track Pro ni mojawapo ya sound card nzuri sana. Kwanza ina uvumilivu, kati ya sound card zinazovumilia shida na raha. Kwa hiyo unaweza ukanicheki ukaipata kwa shilingi 370,000 tu. Ukiwa na 370,000 na kupatia hii sound card ukaishi nayo ukaenjoy maisha. Kwa ni mojawapo ya sound card yenye option za kutoa monitor zaidi ya nne. Yaani hapa inakuruhusu unaweza ukatoa kwenye speaker tofauti tofauti zaidi ya speaker tatu niseme hadi nne. Ukiangalia hapo nyuma nafikiri unaweza ukanielewa. Ina option kadhaa, lakini hii pia ina sehemu ya kuswitch on off, yaani ukitaka izime ni wewe mwenyewe utazima, ukitaka iwake utawasha mwenyewe. Baadhi ya sound card nyingi ukiwasha kompyuta na yenyewe inawaka, lakini hii yenyewe wameiwekea hiyo option kwamba unaweza ukaiwasha pale unapotaka wewe. Kwa ni mojawapo pia ya sound card nzuri sana, utaipata kwa bei ya ofa 370,000 tu. Kwa hiyo wahi ofa yako chap. Ofa ni ya muda mfupi sana, nataka ni wabless watu wangu, wateja wangu watakaochukulia vifaa Dodoma, sababu ofisi ya Dodoma ndo tunaifungua, basi Nataka ni wabless watu kwa katika uzinduzi huu wa ofisi tawi letu la Dodoma. So, kwa wale wateja watakaochukulia Dodoma, basi tutapata ofa hizi safi kabisa. Lakini kwa wale watu wa Dar es Salaam sijawaacha, njoo dukani kwetu utapata kwa bei hizi hizi za ofa. Nitakuonyesha pia tuko na sound card zingine hapa. Bwana, niko pia na brand fulani hapa, ni mojawapo ya brand kubwa sana, mojawapo ya kampuni kubwa sana kwenye tasnia ya production. Bila hii brand sidhani kama wengi tungekuwa hapa tulipo. Imetulea sana. Nikisema hivyo namaanisha Cubase, Steinberg. Steinberg ni kampuni ya Cubase. Yaani ukisikia Steinberg maana yake umehitaja Cubase. Hii bwana ni kampuni ambayo imetulea kuanzia kwenye audio interface, wametulea sana. Tumetumia sana watu wengi wakati tunaingia kwenye production miaka ya zamani sana, tumezikuta sound card za Steinberg. Lakini bwana, hawa jamaa bado hawako nyuma, wanaendelea kutoa vyuma kama hivi. Ziko sound card nyingi sana za Steinberg na zote tuko na aina kama tatu za Steinberg. Mojawapo ni hizi, ni mojawapo ya sound card kali sana. Ya shida wa Tanzania sisi huwa tunaangalia sura. Hata tunapotafuta tafuta watoto wazuri basi waga tunaangalia sura, tunaangalia na mambo mengine mazuri mazuri, lakini hatuangalii ubora wa kitu. Hatuangalii ubora wa kitu. Lakini ni mojawapo ya sound card kali sana. Ingawa ukiangalia muonekano wake kuna namna kama uvutii, wameitengeneza simple sana. Na Steinberg sound card zao nyingi ziko simple kawaida sana, hazina rangi nzuri, hazina majonjo mengi, lakini ziko na quality nzuri sana. Ni mojawapo ya sound card nzuri. Yaani ukiniambia mimi sound card zangu pendwa, basi siwezi kuacha kuitaja kampuni ya Steinberg. Matoleo yao karibia yote ni mojawapo ya sound card nzuri sana. Hii bwana, ziko mbili, kuna hii UR22 alafu ipo hii hapa UR22 MK2. Hizi ni sound card mbili tofauti hizi, nafikiri unaweza ukaziona hapo. Hizi ni sound card mbili tofauti, ukiangalia vizuri utanielewa. Kuna MK2 na kuna UR22 aina hiyo MK2. Kwa hiyo hii ya UR22 MK2 nitakupatia, sijui nikupe kwa bei gani. Nataka nitoe ofa kwenye hizi sound card, nipate watu wachache tu wa mfano wakazitumia, wanaweza wakatupatia mrejesho. Watatupatia mrejesho, lakini kwa sababu tuko na group la WhatsApp, kama hauko kwenye hilo group letu, basi unaweza ukacheki link nitaweka hapo chini ya hii video kwenye YouTube, nitaweka link hapo, basi utajoin kwenye group letu. Huko ndipo tunaposhauriana na kupeana taarifa za mambo mbalimbali. Hii sound card ya UR22 nitakupa kwa 380,000. Hii hapa UR22, na hii UR22 MK2 nitakupa kwa 400,000 kamili. Sasa ni wewe tu kuangalia, 380,000, 400,000 kamili. Ni sound card nzuri sana. Nafikiri kuna watu waga wanatamani sana hadi waone mwingine kanunua na yeye ndo anunue, lakini kitu nachokwambia tu kwamba ziko chache, ziko kama pisi nne tu. Kwa hiyo wale watakaoziwahi basi hao ndio watakaozipata. Hizi ni sound card nzuri sana, sound card nzuri sana. Ukitaka kunielewa, ingia YouTube ukafanye review, andika hivyo Steinberg UR12 na UR12 MK2, basi unaweza ukazipata na ukafanya review na ukajua ubora wa hizi audio interface. Kwa hiyo sina la ziada ndugu zangu, nitaka tu niwajulishe mambo machache kuhusiana na vifaa. Vifaa viko vingi sana, tunapatikana maeneo ya Dodoma Kisasa, lakini kwa Dar es Salaam tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza Palemi. Unaweza ukacheki kwa simu namba 0686355215, 0686355215. Tunauza vifaa original tu, lakini pia tunatoa ushauri kuhusiana na masuala ya vifaa kwamba utumie kifaa gani kwenye aina gani ya muziki ili upate matokeo sahihi. Watu wengi wamekuwa wanajimix hapo, wanajichanganya, yaani anatumia maiki ambayo kwenye labda mtu anafanya kwaya anatumia maiki fulani, sitahitaja ni maiki gani, lakini unakuta kuna maiki fulani mtu anatumia, anahangaika na matokeo, anatafuta hadi plugin ya kung'arisha vocal, kumbe yale matokeo ulitakiwa uyapate kwenye mic, ulitakiwa uyapate kwenye mic. Wewe unakuwa na mic mbovu afu unataka uitafute kwa plugin hiyo quality, ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo atakiwa upate ushauri na upate kifaa sahihi kwa ajili ya aina ya mziki unaotaka kuufanya. Kwa hiyo nicheki kwa namba hizo, nitaweka linki hapo chini. Kama bado hauko kwenye grupu letu la WhatsApp, basi tunakukaribisha. Karibu, karibu, karibu sana. Vifaa viko vingi. Wewe ukinicheki, kitu cha muhimu tu ambacho napenda kuwashauri ndugu zangu, ni vizuri ukajipanga kabisa. Tunapowasiliana, naniambia bwana, ndugu yangu, mimi na kiasi fulani nahitaji kifaa, nishauri kifaa kizuri. Mimi nitakwambia bwana, kwa bajeti yako hii utapata hiki au hiki au hiki, lakini mimi huwa ni mkweli. Kifaa kama sio kizuri, nitakwambia ndugu yangu, hiki sawa, pesa yako inatosha hiki, lakini hiki sio kizuri, ongeza hata 30,000 nikupatie hiki hapa, hiki kina ubora kuliko hiki. Baada ya kukusikiliza wewe kujua unataka kitu gani, unataka matokeo gani. Lakini kuna wale ambao wanasema mimi bwana nipatie tu hicho hicho naanzia, haina shida pia, kwa sababu sisi vifaa vyetu hata kile cha bei ndogo ya chini kabisa kinaweza kikakupa matokeo mazuri, lakini huwa tunaangalia na maono ya mtu mwenyewe kwamba yani maono yake ni yapi, yuko kwenye level zipi, kwa sababu unakuta kuna mtu yuko kwenye level ya kupanda kiwango. Kwa hiyo siwezi nikamshauri, nikishamuuliza maswali mawili matatu nikajua kwamba yuko kwenye hatua ya kupanda, sio anaanza, basi automatic nitamshauri tu apate maiki nzuri, asiishie pale pale kwenye ile level ambayo alikuwepo. Kwa hiyo mara nyingi napenda hivyo kutoa ushauri. Kikubwa, andaa pesa yako na unapoanza production, yani kwenye vifaa vya production, ukimtafuta ndugu yangu, unatakiwa ujue mic ya bei ya chini kabisa ukibahatika ukaipata dukani kwetu mara nyingi huwa ni 280,000, na sound card ya njia moja huwa ni 290,000. Sound card za njia mbili mara nyingi huwa ni 320,000, 350,000, 380,000 kwenda mbele. Ziko sound card za 330,000 Presonus, hapa siko nazo zimeniishia, lakini mzigo tayari upo njiani, ndani ya kesho utakuwepo wa kutosha kabisa. Nikisema kesho maana unaweza ukaiona tarehe fulani, lakini kesho ni tarehe 22 mwezi wa 6. Kwa hiyo leo napotoa hii video, leo ni tarehe 22, ya kesho ni tarehe 23. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 23 mwezi wa 6 kutakuwa na mizigo mingi, na mizigo mingine iko njiani ya kutosha. Tuna monitor speakers zinakuja nyingi sana, tutakuwa na mizigo ya kutosha kabisa hapa. Kwa hiyo tuko na vifaa vingi vinaendelea kuja kila wiki. Kwa hiyo nikukaribishe, vifaa vitapatikana kwa wingi sana. Kuna ofa zinakuja, tukae tayari. Kuanzia siku ya Jumanne nitaanza kushusha ofa hapa za vifaa vya kutosha.
Yaani tutakuwa na vifaa vingi mpaka tushindwe kuchagua. Kwa hiyo nikukaribishe sana kulike, kucomment, kushare katika channel yetu ya YouTube, kutoa maoni mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kujengana. Hivyo niwatakie muwe na siku njema, tuwe na masomo mema, lakini pia tuwe na kazi njema. Shukrani.